Watu wengi huamini kuwa lengo la maisha ni kufikia sehemu ya utulivu, sehemu ya amani na ya raha kabisa. Lakini ukweli ni kwamba wakati uko kwenye comfort zone, huo ndio wakati hatari zaidi. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwa nini huu ndio wakati wa kuwa makini kuliko wakati wowote ule. Comfort zone ni hali ya maisha ambapo mambo yanaenda sawa, huna changamoto, hakuna pressure na kila siku inafanana na nyingine. Unajisikia salama na swadakta kabisa. Lakini tatizo ni kwamba hakuna ukuaji pale, hakuna msukumo wa kusonga mbele, na akili yako inaanza kuridhika na hali hiyo hiyo. Sasa nataka nikuelezee kwa nini ni hatari. Unapozoea utulivu sana, unazima fire ndani yako, haufikirii tena nje ya mipaka, na kwa muda mfupi ni sawa, lakini kwa muda mrefu maisha yanakupita kabisa. Teknolojia inabadilika, fursa zinapita, na wewe uko pale pale. Kwa hiyo usidanganyike, yaani stagnation ni sumu ya mafanikio. Hebu nikupe mfano mdogo tu. Tembo aliyefungwa kwa kamba akiwa mdogo, hata akiwa mkubwa hawezi jitoa, ijapokuwa atakuwa na nguvu. Sasa unajua, ndivyo hivyo hata kwa mwanadamu. Unavyokuwa kwenye comfort zone, akili yako inasettle pale pale. Sasa unapokuwa kwenye hali hii, nini kifanyike? Wakati kila kitu kinaenda sawa, ndipo unapopaswa kujiuliza, ninafanya nini kipya? Ninajisukuma vipi zaidi? Chukua muda kujifunza jambo jipya, anza side hustle, tafuta changamoto. Mafanikio hayaji kwa wale waliolala, yanakuja kwa wale walioko macho hata wakati wa amani. Simama, amka, jiulize wewe mwenyewe, je, hii comfort ni ya kweli au ni mtego? Kwa hiyo ukiamka kesho na kila kitu kiko sawa, shukuru, lakini usitulie. Tafuta changamoto, jipime, jitoe. Growth inatokea pale ambapo kuna hofu kidogo, kutokuwa na uhakika, lakini bado unasonga mbele. Usiogope kutoka kwenye comfort zone, ogopa kubaki humo milele. Bwana ni hiyo. Subscribe kama unataka video nyingine za kukuinua kiakili, kimaisha na kimaendeleo. Karibu sana.